Kuna kitu ambacho huwa kikisemwa hata kama si cha kweli au ni cha kusadikika au kama hakijathibitishwa, basi mashabiki ukichukua hivyo hivyo na kinawaathiri sana wale ambao wamehusika katika stori ile. Kwa mfano, kauli ya Mpoki ambayo imeleta hasira sana upande wa Hamisa Mobetto pamoja na mama yake, ile story kwamba mtoto Dylan, kuna tetesi kwamba ni mtoto wa Billnass na sio wa Diamond Platnumz. Kauli fulani hivi ambayo pengine wakati anaiongea alikuwa anaichukulia rahisi rahisi, lakini ina madhara makubwa sana kwa pande nyingi. Okay, tumekwishaona madhara kwa Hamisa na familia yake, lakini kwa familia ya Nandy na Billnass vile vile ina madhara. Sasa hii hapa ni post ya Nandy ambayo ameiweka Alhamisi hii akiandika, positive feedback makes the strong grow stronger and the weak go weaker, kwamba mrejesho ambao ni chanya wafanya watu jasiri kuwa majasiri zaidi au wenye nguvu zaidi na wale dhaifu kuwa dhaifu zaidi. Comments hapa watu wanaongea hicho hicho ambacho Mpoki amekiongea. Huyu anasema umesikia huko mtoto wako ana mdogo wake au unajifanya uko bize. Mwingine anasema mke mwenzio wa Hamisa analeta mtoto, jiandae. Caption inawahusu wambea wote mnaosema mtoto wa Hamisa baba yake Billnass. Mwingine anasema mke halali wa Billnass umewasikia waja, yaani kama huoni kinachoendelea au sio? Huyu anasema wachunguzi wanaopambana kuropoka mara mtoto wameoa au wameolewa, jibu utapata no, so don't mind, be strong Nandy Mfinanga, tunakuletea mtoto wetu wa kambo, ole wako mtese ise. Huyu anasema mtoto anakuja, andaa chumba kwa ajili yake sasa. Alafu mwingine anasema washaanza kuonesha wivu wao kwenu hadharani, kuweni makini, linda ndoa yako. Huyu anasema Mpoki shikamoo. Kwa hiyo hii hapa ni picha halisi ya kauli tata zinavyoleta madhara na kuwaaminisha watu hata kama hazijathibitishwa, hata kama ni za kizushi. Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi hasa hasa watu ambao wana nafasi, wana sehemu za kuzungumzia ambazo ni maarufu kama redioni, media, waangalie sana kile wanachokizungumza, hasa kama kinahusisha masuala ya familia kama hivi. Madhara yake huwa ni makubwa na analeta huzuni kwa watu wengine au mfarakano katika familia za watu. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.